Ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya'a in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahum minkum faulaika humudh dhalimun. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu bi amrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Laqad nasarakum Allahu fi mawatin kathiratin wa yawma Hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'an wa dhaqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin. Thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minina wa anzala junudan lam tarawha wa 'adhaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. Thumma yatubu Allahu min ba'di dhalika ala man yasha wallahu ghafurur rahim. Wacha tuweke kituo hapo eh. Hiyo ni ngapi aya mnaiona hapo? Na tulianza ngapi pale kusoma? Sawa, aya 11 si tatizo sana 10, 11 ndio huo wastani mzuri wa kushuka nazo portions zake vipande vipande. Suratu Tauba tunaanza am hasibtum. Je, au je mmedhani? Ile am ni au, lakini katika matumizi ya lahaja ya Kikuraishi tu inatumika am. Sasa hivi Waarabu zile lahaja zimeingiliana, kimekuwa ni Kiarabu cha wote, lakini kwa Waarabu wengine wote hapa wangesema au hasibtum au awa hasibtum badale am. Au mmedhani, am hasibtum au mmedhani. Pia hasibtum mmechukulia, neno jingine la Kiingereza assumption. Did you assume? Kuassume manake kuchukulia jambo hivi, kukadiria jambo hivi, inawezekana halijawa na uhakika, ndio maana yake. Na Mwenyezi Mungu alitumia sana neno ahasiba nasu an yutraku, je, watu ndio wamedhani wataachwa tu? Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun, mnadhani kwamba tumekumbeni kwa mchezo tu, upuuzi, na kwamba nyinyi kwetu hamtarejea. Zile am eh? Kwa hivyo ndio hiyo am ya hapa. Au mmedhani antutraku, kwamba mtaachwa. Cha Mwenyezi Mungu ulimwengu kama vile kauumba alafu hawezi kuuendesha, umemshinda, kauacha tu. Inakuwa kama vile baba kwenye nyumba kajenga nyumba nzuri, kapata watoto, lakini hana amri, hana chochote, kakaa watu wanafanya wanavyotaka tu. Sina nyie mnadhani Mwenyezi Mungu atakuacheni tu mfanye mnavyotaka katika huu ulimwengu? Kakuumbeni na kila kilichomo duniani kakiumba yeye, na kakupeni maarifa, ujanja na kila kitu, alafu mnadhani atakuacheni tu hivi? Lazima kuna mambo atayapanga katika uendeshaji wa dunia anavyotaka yeye, na atakupeni mitihani na majaribio, na mwisho wa yote atakuhukumuni kwa mlio yafanya. Na hii dhana ni dhana ya makafiri. Makafiri siku zote kazi yao kudhani kwamba Mwenyezi Mungu katuumba halafu katuachia. Tena hao wale wanaoamini Mungu wasema Mungu kaumba, lakini tena hashughuliki na dunia, kaiacha tu. Na liko kundi lilitokea katika Waislamu kwenye historia likawa na fikra hizo vile vile, lakini bahati nzuri kundi limekufa, wamebakia baadhi ya watu wanatetea mawazo hayo ya kwamba Mungu kaumba ulimwengu lakini tena basi kauachia tu, unakwenda unavyotaka, hana lolote tena linalomhusu yeye katika dunia. Sasa hii ni fikra ya kikafiri. Ndio maana makafiri hawana mawazo ya Mwenyezi Mungu wengi wao, na waliokuwa na mawazo ya Mwenyezi Mungu basi wana mawazo potofu juu ya nani? Ya Mwenyezi Mungu.
Sasa tunasema am hasibtum an tutraku, au mmedhani kwamba mtaachwa? Walamma ya'lamillahu, na hajawatambua Mwenyezi Mungu, alladhina jahadu minkum, waliopambana miongoni mwenu. Wamekaa tu hivi hivi. Mwenyezi Mungu lazima awatambue waliopambana na wasiopambana. Dini inataka kupambaniwa na dunia inataka kupambaniwa, lakini binadamu yeye anaona jihadi ni kuipambania dunia tu, kuipambania dini haoni kama ni kitu muhimu. Ndio utaona mtu anapambana kufa kupona, awe na nyumba nzuri, awe na gari nzuri, awe na mavazi mazuri, ale chakula kizuri, watoto wake wasome vizuri, haijakatazwa. Lakini akhera je, anaipambania vipi? Akakae makazi mazuri huko akhera, akale chakula kizuri huko akhera, akakae na mke wake vizuri huko akhera, akakae na wanawe vizuri huko akhera. Wazo lile hana, ana wazo hili tu. Umefahamu? Yaani binadamu wengi mawazo yao ni katika kupambana kwa ajili ya kujenga nini? Dunia. Lakini kupambana kwa ajili ya kujenga akhera wengi wanakuwa hawana, mpaka wakumbushwe. Na mtu mwingine anasema hiyo akhera yenyewe utaijenga utafanikiwa yote. Kwani hii dunia nayo ukijenga unafanikiwa yote? Kwani kila unachokitaka wewe unakipata? Kuna mtu mmoja sehemu fulani ya nchi hii kajenga nyumba karibu na mto, huu mto wa maji, akatamani pawe pana daraja pale kwenye ule mto. Anajaribu kuishawishi serikali ijenge daraja ili akitaka kwenda kwake apite kwenye daraja. Akaambiwa serikali haiwezi kujenga daraja kwa mahitaji ya mtu mmoja anayetaka kwenda kwake. Serikali inajenga daraja kwa mahitaji ya watu wengi wanaotaka kupita. Subiri huko wakae watu wengi, alafu tutajenga daraja. Umeona? Sasa hapa hapa duniani huwezi kupata kila unachokitaka, lakini mbona huiachi dunia? Unapambana, basi na akhera itafute kwa njia hiyo hiyo ya mapambano ya masigano katika hii dunia. Tumefahamiana? Si ugomvi, lakini ujitahidi. Kwa hivyo anasema mnaweza mkaachwa tu, wala ya'lamillahu, na Mwenyezi Mungu asitambue alladhina jahadu minkum, waliopambana miongoni mwenu, walam yattakhidhu min dunillahi, wala hawakufanya dhidi ya Mwenyezi Mungu wala rasuli wala dhidi ya mtume wake wala almu'minina wala dhidi ya waumini, hawakufanya nini? Walijatan, mpenyo. Walija neno la Kiswahili hasa mpenyo, uchochoro. Tutaifafanua hiyo neno walija, inatoka neno walaja. Ndo kule Mwenyezi Mungu asema innal ladhina kafaru la tufattahu lahum abwabu samai wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammil khiyati, hakika wale waliokufuru haitafunguliwa kwao milango ya mbinguni, yaani hawatopata baraka za Mwenyezi Mungu. Ndio kufunguliwa milango ya nini? Ya mbinguni. Yale tunayasema kila siku, neno si kwa maana ya kwanza, maana ni kinaya hiyo anil baraka, hawatopata baraka. Wala yadkhuluna aljannata, wala hawataingia peponi, hata kwa maana labda yalija aljamalu, wapenye ngamia, fi sammi alkhiyati, katika tundu la sindano. Yani Mwenyezi Mungu anaonyesha kukatisha tamaa kwamba hilo jambo wala wasilifikirie kwamba litawezekana. Lakini neno hata yalija, walaja yaliju, maana yake kupenya, mpaka hapenye ngamia kwenye tundu ya nini? Ya sindano. Na kule kasema yuliju laila fi nahari wa yuliju nahara fil, anaupenyeza mchana katika usiku na anaupenyeza usiku katika nini? Katika mchana. Na wale waliosoma vitabu vya fiqh, kuna maneno kule lakini hayako katika mandhari nzuri. Nasema ilaju hashafatin, kupenyeza koroma. Koroma si mnalijua? Koroma ya tende, mnajua tende koroma? Sasa kuna kiungo cha mwanamme kikiwa hakijachachamaa, iko sehemu inafanana na kile ile koroma la tende, ile kichwa. Hashafa linaitwa koroma le. Ilaju kulipenyeza, kwa sababu ile starehe yake mpaka lipate pahala pa kupenya. Kama lijapata pahala kinyuki kipenya penya mzinga leo halijastarehe. Zile ilaju ndo wala ja kupenyeza.
Tumefahamiana? Neno walija limefahamika? Ala, bora useme hivyo nisiendelee sana, kwa sababu kuna mtu mmoja leo labda wewe bwana, hata kwenye jitimai bado pana maelfu ya watu na makamera na nini, lakini wewe hupati tabu kueleza mambo magumu magumu. Yaani hili jambo gumu nalo kulieleza. Walija mpenyo, manake kupata nafasi. Hawajafanya dhidi ya Mwenyezi Mungu na dhidi ya mtume na waumini, hawajafanya mpenyo, hawajatoroka hivi wakazunguka wakafanya jambo, hawakuwa wanafiki, hawakucheza kinyuki kipenya kipenya penya, kutafuta namna ya kutoroka, kutafuta hivi. Hao ndo Mwenyezi Mungu anawasifu. Na kule kwenye kundi la masahaba kulikuwa kuna watu ndo hao wameingia, wanaitwa wanafiki, wana imani mbili, kwa makafiri wapo na kwa Waislamu. Halafu kuna wengine hawakuwa wanafiki, lakini walikuwa watu uoga, wana imani dhaifu. Ikitokea habari za vita hivi, kifo hicho, wanarudi nyuma. Ikitokea habari ya michango, kutia na umaskini huko kumeshakuja, wanarudi. Yale mambo ya kujitolea tolea, wanakuwa wana sita sita. Wale wanaitwa fi qulubihim maradhun dhi'aful imani, watu wenye imani za dhaifu. Basi anasema na wale ambao hawakufanya dhidi ya Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini, walija mpenyo, yani kutoroka, kutafuta mbinu za kukimbia kutimiza wajibu. Nairudia aya hii kwa sababu nimetoa maelezo mengi kwa sababu ya neno walija. Am hasibtum, au mmedhani, antutraku, kuwa mtaachwa, walamma ya'lamillahu, na bado hajawatambua Mwenyezi Mungu, alladhina jahadu, waliopambana, minkum, miongoni mwenu, walam yattakhidhu, wala hawajafanya, min dunillahi, dhidi ya Allah, wala rasuli, wala mtume wake, wala almu'minina, wala waumini, hawakufanya walija, mpenyo, kutoroka. Yani zikoja sheria za Mwenyezi Mungu wao wanazitekeleza ipasavyo, hawajazifanyia mpenyo, hawajatafuta visingizio. Zikija amri za Mtume salamu wanazitekeleza ipasavyo, hawakuzifanyia visingizio. Likija jambo la Waislamu kwa pamoja, wanakuwa mstari wa mbele kwenye utekelezaji, hawajatafuta visingizio, hawajatafuta kupenya. Sasa hivi sisi tuna watu duniani wana kule Arabuni, hasa zile nchi tajiri, ikianza kuingia Ramadhani ndio utasikia mtu kachukua likizo anakwenda kutembea Ulaya, anakwenda kutembea Ulaya. Kwa nini Ramadhani akatembea Ulaya? Na kule atafanya nayo, anatafuta upenyo, anachukua likizo. Tumeelewana? Mwingine ana pesa zake nyingi, anatoka anakuja Afrika, anasema anakuja kuoa. Akifika anakaa miezi miwili likizo, anaoa, akimaliza anampiga talaka yule mwanamke, anamwachia na burungutu la pesa kama milioni 1 hivi, hamna neno, anakwenda zake. Katafuta nini? Mpenyo. Maana hiyo sasa zinaa, lakini kaitafutia kibali. Umefahamu? Wako watu nao siku hizi wanatafuta mipenyo katika sheria. Sasa hawa ni waumini wa kweli, hawakutafuta kupenya katika lolote. Kwa kila kilichowahusu kutekeleza wamefanyaje? Wamekitekeleza. Ndio hiyo tumeisema walija. Imefahamika mpaka hapo? Walam yattakhidhu min dunillahi waliya, yani hawakufanya dhidi ya Mwenyezi Mungu, hawakufanya mpenyo. Sawa. Wallahu, na Mwenyezi Mungu, khabirun bima ta'malun, ni mwenye habari kwa mnayo ya nini mnayoyatenda. Kwa hivyo mkifanya kinyuki kipenya penya mzinga leo mkacheza mnavyotaka nyinyi katika sheria, Mwenyezi Mungu anazijua zile sheria, mtazikwepa vipi wakati Mwenyezi Mungu ana habari na kila mnachokifanya. Kwa hiyo usitafute kupenya. Haya, baada ya kuyasema hayo, Mwenyezi Mungu anakuja kueleza habari za makafiri. Ma kana lilmushrikina, haikuwa haki kwa washirikina. Ai ma kana haqqun lilmushrikina. Ikishakuja ile lam, maana yake ni haki au stahili. Ikija ala, unakuwa ni wajibu. Ndio ile akasema laha ma kasabat wa alaiha maktasabat, nafsi itastahiki kufaidika na ilichokichuma na itaadhibiwa kwa kile ilichokifanya ilichokichuma vile vile. Kwa hivyo ala inakuja against, lakini lam inakuja pro.
Yani kuunga mkono. Makana lilmushrikina, haijawa haki, yani makana haqqun lilmushrikina, haijawa haki kwa wale wanaomshirikisha nani? Mwenyezi Mungu, ambao ni waabudu sanamu kwa wakati ule. Nini haijawa haki kwao? An ya'muru masajid Allahi, kuimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu. Kafiri hana haki ya kuimarisha msikiti wa nini? Na hasa akiwa mushriki. Tofauti na akiwa kama ahlul kitabi anaweza, lakini mushriki tabu sana, kwa sababu ahlul kitabi ya au mtu wa dini kama Myahudi, Mkristo, ukiondoa hizi chuki zetu sisi za makundi, anaweza akakusaidieni katika jambo. Mimi nimekutana na mbunge mmoja bara kule, je, katika jimbo lake ana Wakristo wengi lakini ana Waislamu kidogo. Sasa akawasaidia Wakristo kujenga makanisa. Makanisa yao yakawa imara sana ndani ya jimbo lake. Waislamu wakamlalamikia, wakamwambia wewe mbunge wetu sote, na kura zako hupati kwa Wakristo watupu, na baadhi ya Waislamu wanakuchagua. Sasa mbona umetuacha na kisikiti kibovu unao kidogo pale? Akasema kweli bwana. Kenda akafanya fanya maarifa, akawapa pesa, akawaletea na maengineer, ukatengeneza msikiti mzuri sana ukawa. Wakaanza kupiga kelele Waislamu, Mkristo anajengaje msikiti? Ilikuwa kazi ngumu sana. Kwani leo mfano wakitokea watu kutoka Ulaya wanaleta labda miradi ya maendeleo mahala, wengine wakajenga mfano skuli kubwa hivi boarding, alafu wakaamba humu boarding panatakiwa msikiti. Sasa basi na gharama za msikiti tutatoa, tutampa mkandarasi akujengeni msikiti. Kutoka ule msikiti haifai kuabudia. Kwa nini isifae? Na ile ni sehemu ya project. Ulaya hasa kama Uingereza manispaa ndio yenye dhamana ya kuimarisha baadhi ya nyumba za ibada katika manispaa ile. Kwa hivyo kama mna msikiti umeharibika, mnakwenda manispaa na wanakupeni kasma ya kuimarisha msikiti wenu. Sasa hivi mji mkongwe ule umeshatangazwa kuwa ni urithi wa dunia, World Heritage. Mji mkongwe ule anaujua huyu na wengine wanaujua vizuri, sisi tulikokulia kule Sonta. Kushatangazwa kwa ni urithi wa dunia. Kuna mfuko wa UNESCO wa dunia nzima ambao kazi yake kuimarisha miji mikongwe duniani. Sasa msikiti wenye umri wa miaka 100 ulioko mji mkongwe ukiharibika sasa hivi, mnaomba pesa za UNESCO na UNESCO wanakupeni, mnakwenda mnaujenga na mafundi wenu na namna mnavyotaka, vile vile urudi kama ulivyokuwa zamani, kwa sababu ushakuwa ni hifadhi ya dunia. Lakini sasa Waislamu sema UNESCO, wale makafiri hatuendi, mnakaa mnapiga donation kwa kikapu shilingi 100 100, mnanunua tofali moja. Wenzenu Wakristo walikiharibika kanisa wanachukua UNESCO wanalijenga lile. Sasa hey, wanapeana wenyewe kwa wenyewe, wanajenga tu majumba yao, na nyinyi mmewekewa mfuko hamuutaki, mnasema wa makafiri. Hilo la kwanza, tumefahamiana. Lakini la pili, yaamuru, maana yaamuru hapa si ujenzi. Yaamuru hapa ni kuimarisha kwa ibada na huduma. Inawezekana na ujenzi ukaingia, lakini zaidi kama utakapoona mbele, ibada na huduma za msikiti ndio yaamuru. Kwa sasa utasema maji, umeme, usafi, gharama za mfano imamu, mwadhini, muhudumu, mlinzi. Kwa hivyo ndo kuimarisha, si lazima iwe ujenzi peke yake. Twendeni. Makana limushrikina, haijawa haki kwa washirikina an yaamuru, kuimarisha masajid Allahi, misikiti ya Mwenyezi Mungu. Na mbele akasema hali ya kuwa shahidina ala anfusihim bilkufri, wakishuhudia juu ya nafsi yao ukafiri, kwamba yale mambo hawayaamini wala hawayataki, wataimarisha vipi? Na wewe ushajishuhudia kwa wao ni makafiri, hawayakubali wala hawayataki, wanachotaka ni kumshirikisha nani? Allah na kuabudu sanamu. Sasa tena wataimarisha msikiti vipi ambao msingi wake wa kwanza ni la ilaha illa Allah? Ukiwaita watu ashhadu an la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, unakataa shirki, unakataa sanamu, wataimarisha vipi kitu ambacho kiko kinyume na imani yao? Kwa hivyo uendeshaji, huduma na kila kitu haiwezekani. Lazima wasimamie nani? Waislamu wanaoamini.
Lile jambo. Shahidina ala anfusihim, hali ya kuwa ni wenye kushuhudia juu ya nafsi zao, bil kufri, kwa ukafiri. Ulaika, watu hao, habitat a'maluhum, vimeporomoka vitendo vyao, yani kwa Mwenyezi Mungu havihesabiwi kuwa ni vya thawabu. Wanafanya itakuwa ni ubinadamu, utu sawa, kama watafanya jambo la kheri, lakini thawabu kama thawabu kwa Mwenyezi Mungu halipo kwenye mambo ya ibada, kwa sababu wao wamemkufuru nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Habitat a'malum, vimeporomoka vitendo vyao bure tu wanafanya. Habitat a'malum, vimeporomoka vitendo vyao. Wa fi nari hum khalidun, na katika moto wao ni wenye kudumu. Na katika moto wao ni wenye nini? Kudumu. Kwa hivyo visifikiriwe kuwa wakifanya hivyo itawasaidia. Ndo wako baadhi ya watu wasema, mtu fulani kaja hapa akatusaidia kwenye madrasa, lakini yeye si Muislamu, hawezi kwenda peponi. Anakuuliza shekhi, kwani yule hawezi kwenda peponi? Eh? Bwana, pepo hatutoi sisi, anaitoa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wewe chukulia mambo yetu ya siasa tu. Ikifika wakati wa kura za maoni, mnatafuta wagombea. Wewe hata kama ungekuwa mfadhili wa lile tawi au lile jimbo kiasi gani, kama huna kadi ya kile chama utaingia kupiga kura maoni? Kwa nini huruhusiwi? Mimi lakini ndo nakusaidia, nimeona nipo umeme kila kitu. Ndio mzee, kadi iko wapi? Sasa pepo nayo na kadi yake, eti utaingia tu wewe huna kadi? Hum fiha khalidun, wao humo wenye kudumu. Halafu baada ya kusema nani hawastahili, hawawezi kuimarisha msikiti wa Mwenyezi Mungu, anatuambia wanaostahili ni nani? Innama, hakika si vinginevyo, yaamuru masajid Allahi, wanaoimarisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni hawa: man amana billahi, yule aliyemwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhiri, na siku ya mwisho, wa aqama salata, akasimamisha sala, wa ata zakata, akatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na hakumchelea yoyote isipokuwa Allah, hakumwogopa isipokuwa nani? Huyu ndo anayeimarisha msikiti wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Awe hivyo. Innama, hakika si vinginevyo, yaamuru masajid Allahi, anayeimarisha msikiti wa Mwenyezi Mungu ni man amana billahi, alimwamini Mwenyezi Mungu, wal yaumil akhir, na siku ya nini? Ya mwisho. Kwa hivyo awe Muislamu. Halafu isitoshe akaongeza wa aqama salata wa ata zakata, akasimamisha sala na akatoa nini? Akatoa zaka pale ilipomhusu kutoa zaka, akatoa zaka. Na hii nayo inatupeleka mbali kidogo, tunavumiliana tu, lakini Waislamu watakuwa wasali. So wa aqama salata, akasimamisha sala, akaisali, akadumisha sala, ili msikiti umtambue Muislamu. Ingekuwa tunataka tubane sana, ingekuwa misikiti ina madaftari humu, anayesali anaandikwa, asiyesali anaandikwa. Halafu siku ana harusi anataka kufungisha ndoa, we humo katika orodha ya msikiti wowote kwenye nchi hii huna msikiti wa kusali, kafungisha harusi huko huko vichakani huko. Lakini isingekuwa ni jambo la maana, tungewafukuza watu wengi. Anataka kusaliwa kafa huyo hatumjui, hapati msikiti wa kumsalia. Lakini lingeleta uhasama mkubwa baina yetu. Yako makanisa yameanzisha, kama wewe huendi kanisani, wanasema usende kule kusaliwa ukifa, wala harusi yako usipeleke. Lakini sasa imepatikana makanisa mengine kwa upande wa pili yamelegeza msimamo, wasema mwacheni aje. Na sio hivyo, mkiweka msimamo huo msikiti wenu, msikiti mwingine watafanyaje? Wataruhusu. Itakuwa msikiti ule haifanyiki harusi, hapelekwi mtu kusaliwa, wanakwenda wenyewe kwa wenyewe tu, itakuwa ngumu. Lakini ziko madhehebu za Kiislamu wamefanya. Si rahisi kuwa wewe si Shia alafu ukasaliwe msikiti wa Shia uko umekufa, au harusi yako ikafungishwa ndani ya msikiti wa nini? Wa Shia. Si rahisi, inawezekana, lakini si rahisi, kwa sababu wale wanatizama orodha. Bohora ndio kabisa huwezi kuswali ndani ya msikiti wa Bohora, sio kusaliwa, wewe kuswali huwezi.
Na chile mbali na shughuli yako, sababu wao wanakwenda kwa takwimu na nani wetu nani si wetu, wanakuwa kama matawi. Sisi misikiti yetu alhamdulillah hapa sasa hivi Mungu atuepushe mbali, inaweza kuletwa jeneza, bwana huyu amefariki na nini chamkosha, anakwenda kuzikwa usiku huu, tunaomba asaliwe hapa hapa, tukamsalia akaenda zake. Madhali waliomleta ni watu tunaowajua sisi, tuko free zaidi misikiti mingine. Na ukiweka hayo yangeleta ugumu katika utekelezaji. Lakini kasema wa aqama salata, na akasimamisha nini? Wa ata zakata, na akatoa zaka pale ilipomhusu, kuonesha kwamba kusimamisha sala na kutoa zaka ni mambo muhimu sana ya kuwafanya watu watambulike. Hili la pili ndo hatuliwezi kabisa, ila sala ndo angalau limetushinda kwa kiasi, tunalimudu, tunajuana, yule anasali. Wewe ukiambiwa sasa hivi itafuta imamu wa msikiti mkubwa unaomjua wewe nchi hii, msikiti wowote wenye heshima, ikiwa heshima ya kiserikali, ikiwa heshima ya kimfanyabiashara, ikiwa heshima ya kiwanachuoni, halafu unamwambia katika eneo hili nani anatoa zaka na nani anatoa zaka, anaweza kuwajua? Au anaweza kukisia fulani anatuletea sadaka zake, naona anatoa, ndio atakachosema naona, lakini ule ushahidi hasa kwa huyu anatoa zaka hana. Haya, acha hayo wa maimamu wa msikiti na sema shekhe, hatuna hizo takwimu. Nenda kwenye vile vyombo hasa vinavyosimamia Uislamu, nenda kamisheni ya wakfu na mali ya amana ukaulize, niambieni katika watu wenye kustahili kutoa zaka Waislamu Zanzibar ni wangapi, na wangapi wanatoa na wangapi hawatoi. Anakupatia wapi takwimu hiyo? Nenda ofisi ya mufti ukaiombe takwimu kama utaipata. Utaipata wapi hiyo? Tanzania bara kule, nenda kwenye taasisi gani utaipata? BAKWATA anayo? Hana. Ansari Sunna anayo? Baraza Kuu anayo? Hakuna. Kwa hivyo hili ndo kabisa sisi watu wanafanya tu kwa kumwamini Mwenyezi Mungu, basi anayetaka anafanya, asiyetaka basi, lakini hatuna udhibiti wala hatuna takwimu. Tofauti na nchi nyingine zilizokuwa zimejipanga vizuri Kiislamu, zinakwenda vizuri eh? Lakini sisi si upande wa serikali wala upande wa watu binafsi, hatujafika hapo. Kwa hivyo yanatakiwa haya yajadiliwe. Kwa hiyo nayo wa aqama salata wa ata zakata walam yakhsha illa Allah, na hajamchelea isipokuwa nani? Allah, yani hajamuogopa kwa mambo ya baadaye. Alkhashya manake ni kuogopa kwa mambo ya baadaye, ndio tunasema kuchelea katika Kiswahili cha lahaja, yani kwa maana huko tunakokwenda huko hajamuogopa isipokuwa nani? Allah, kwamba hapa duniani anaweza kutokea mtu akawa na nguvu akafanya lolote analoweza, lakini mwisho yote naye atakufa na wewe utakufa, mtakwenda kwa nani? Huko ndo kwenye maneno. Sasa hajamchelea mwingine yote isipokuwa nani? Allah. Yani hajamuogopa yote, wala yakhsha illa Allah, hajamuogopa isipokuwa nani? Allah. Faasa, basi huenda ulaika, watu namna hiyo, faasa ulaika, zote zinavutwa, ile asa inavutwa na ulaika inavutwa, lakini hii asa haina ulazima wa kuvuta haraka nyingi. Unaweza ukavuta haraka mbili ukavuta nne, lakini wanaokwenda wengine wakavuta mpaka sita. Faasa wakaipiga zaidi, lakini ukivuta nne imetosha. Faasa na ile ulaika ndio unaweza kwenda nyingi zaidi mpaka sita. Faasa, basi huenda ulaika, watu hao, an yakunu, wakawa minal muhtadina, miongoni mwa walioongoka. Mwenyezi Mungu anasema asa, bado hajasema kwa uhakika, kaweka huenda. Huenda Mwenyezi Mungu ni nzuri, lakini kaweka akiba kwamba nao hawa pamoja na kusimamisha sala na kutoa zaka ni binadamu, wanaweza wakageuka au wakawa wana makona kona, wana makando kando. Anatoa zaka, anasimamisha sala, anaimarisha msikiti, lakini huko pembeni naye ana yake makubwa makubwa anayoyafanya. Kwa hivyo isichukuliwe kwamba akifanya hivyo tena ni moja kwa moja, bado nafasi ya kuangalia mambo mengine ipo. Ndio maana akasema faasa ulaika an yakunu minal muhtadin, basi huenda hao wakawa miongoni mwa walioongoka. Ikiwa watakwenda vizuri katika mambo mengine, basi haya yashawavusha na hayo mengine inshallah yatawavusha. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa namna hii inshallah, eh? Tunaimarisha msikiti kwa madarsa, mimi natoa, nyie mnasikiliza. Huo ndio uimara wa darsa. Si kazi yangu peke yangu kusema, inaweza kuwa kazi yangu peke yangu, lakini kusikiliza kazi ya nani? Yangu mimi na nyie, maana na mimi nijisikie. Sijatia bwana DJ hata hapa masikioni. Na wewe DJ mwenyewe anajiwekea kidogo sauti naye akasikiliza.
Kwa hivyo mimi nasema na najisikiliza, lakini nyie mnanisikiliza, na ndio uimara wa darsa. Ningekaa nasema na kamera tu peke yangu ningechoka haraka. Naweza, lakini nachoka haraka. Nishawahi kufanya hivyo mpaka watu wakashangaa, nimewekewa kamera watu wameondoka wote, na bila sema na kamera tu. Ndugu Muislamu, nakwambia hivi, kumbe naiambia kamera tu. Mtu akikaa sasa, hey, shekhe alikuwa anasema na watu wengi, para kamera tu kama msoma taarifa habari kwenye TV. Sasa yule si ana dakika zake chache, wewe toe mawaidha, uzungumze, uhamasishe, pana kamera tu, si balaa hiyo. Nusu ya kichaa unakinunua wewe peke yako. Lakini wakiwepo watu unapata ile hamu ya kusema, unamwangalia mtu huyu, unaona reaction na mambo kama hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie inshallah sote tufanikiwe katika haya. Haya, hapo pana doto kubwa sana, kwa maana kituo hicho ni robo ya juzuu hiyo. Lakini maneno ya mbele sasa Mwenyezi Mungu anayasema kuwaambia makafiri, aja'altum siqayatal haji, na hiyo ni madda kalimiyun muthaqal, Haji, kwa sababu mbele kuna shadda, kama vile kafatan linnas, Aja'altum siqayatal haji, je mmefanya, ndio ile aja'altum, je mmefanya. Maana jaala kufanya, ikiweko kwa Mwenyezi Mungu asema kajaalia, maana yake kafanya. Na nyie vile vile mnaweza kufanya. Aja'altum, je mmefanya, siqayata, kumnywesha, alhaji, mwenye kuhiji. Siqaya ni kumnywesha. Suqya akasema naqatallahi wa ngamia Mwenyezi Mungu na kinywaji chake. La asqainakum ma'an ghadaqa fa asqainakumuhu saqa wa saqahum rabbuhum sharaban tahura. Aja'altum siqayata alhajj, mmefanya kumnywesha mwenye kuhiji. Zamani ilikuwa maji shida sana pale Maka, mpaka leo Maka maji ni shida, lakini si sana kama ilivyokuwa za zamani. Na ndio maana kisima cha Zamzam kile kilikuwa muhimu zaidi kwa wakati huo. Sasa umuhimu wa kisima cha Zamzam sasa hivi ni ile tunu ya kuchukua yale maji kunywa, kukoga, ile tunu ya kupata yale maji. Lakini zamani ilikuwa sio tunu tu ya kupata maji, ndio chanzo pekee cha maji katika eneo lile la kufanya ibada pale Maka ilikuwa ni Zamzam. Sasa ilikuwa kazi ngumu kweli. Tumefahamiana? Na wakija mahujaji msongamano ukawa mkubwa, Zamzam ilikuwa inazidiwa nguvu kwa sababu hakuichimba kwenda chini, ilikuwa ni chemchem tu. Na unajua chemchem zakachotwa mpaka ikasema nimeshakauka sasa hivi, subirini kwanza maji yajijide, yajidundulize. Kwa hivyo wale wenyeji wa Maka walikuwa watu wanaokuja kufanya hija kwa mtindo wa Nabii Ibrahim, na japo wengine walishaanza kuiharibu ile hija wakaitia shirki, lakini wao walikuwa wanachota maji kwenye visima vingine huko, halafu akipita mhuja haji haji, anakuwa na mkoba wake wa ngozi, kiroba, kiriba kile, kirba kinaitwa kile, wanamtilia maji, au wakiona ndio jua limekuwa kali wanawapelekea maji kunywa, wanawanywesha maji. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo moja la wema wanalolifanya. Au mwingine anaweka kisima chake kiko nje, anamwambia anayetaka aje achote hapa, wanakuja kuchota maji katika mahujaji. Kwa hivyo wakaona ukishafanya vile ishatosha, basi tena hashughuliki na jambo jingine lolote. Yeye ndio Uislamu wake kunywesha nini maji mahujaji. Umenifahamu? Wako watu mpaka sasa hivi imepungua, lakini zamani ilikuwa yeye kila mfungo sita anachinja ng'ombe mmoja na gunia moja la mchele kwa ajili ya maulidi. Basi anaona ndo keshatoa sadaka, keshatoa zaka, keshafanya kila kitu. Hatusemi kuwalisha watu wali na nyama ni jambo baya. Lazima isije ikawa ndo mwisho wa wema, kwamba wewe ukishafanya hivyo basi. Wengine anasubiri Ramadhani, analisha futari maskini wake, anawachagua mwenyewe kwamba hawa anawapa, basi anasema mimi ndio nishafanya wema mwaka mzima, hana haja ya jingine. Mwingine siku ya sikukuu akishafanya jambo basi. Mwingine mfungo tatu akishakuchinja ndo basi, ndo wema wake huo tu. Sasa hizo sizo, hatukatazi ule wema, nasema lakini usiwe huo ndo mwisho wa wema. Fanya na mengine.
Sasa hawa walikuwa wanaona wakishamnywesha maji anayekuja kuhiji na joto kali lile Arabuni, wakishakumpa maji ya kunywa wakamsaidia, basi ndio wamemaliza kazi. Ndio Mwenyezi Mungu asema aja'altum siqayatal, je, mmefanya kumnywesha anayehiji, wa imarata almasjidil harami, na kuimarisha ule msikiti mtukufu wa Maka, yani unapoharibika kwenda kufanyia ukarabati, kutia chokaa kwa wakati ule, kitu chengine kubadilisha badilisha vitambaa vile, tambara jeusi lishachakaa na kwenda kutia jengine na mambo kama haya, kuzibaziba palipotoboka, panapovuja, basi mnaona ndio mshamaliza kazi. Siqat alhaji wa imarat almasjidil harami kaman amana billahi wal yawmil akhir, ni sawa sawa na alimwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kwamba nyie mnajiona mtapata thawabu sawa sawa na waliomwamini Mwenyezi Mungu siku mwisho. Unajua hata mkimshirikisha Mungu, mkimkanusha Mungu, madhali mnanywesha mahujaji na mnauimarisha msikiti wa Maka, ukiharibika mnaukarabati, mnafanyaje, mnausafisha, mnaupiga deki, basi mnaona mshamaliza. Ndio ibada peke yake hiyo yenu nyie. Iwe sawa sawa tu na aliyemwamini Mwenyezi Mungu na siku ya nini, wajahada, na akapambana fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu, akapata misukosuko yote naye akaenda nayo, hajabadilika katika imani, akapambana katika njia nani ya Mwenyezi Mungu. Anatolewa kwenye mstari, hatoki, anateswa, anasusiwa, ananyimwa haki zake, lakini bado yuko kwenye msimamo. Mtakuwa sawa sawa na watu namna hiyo? Hamwezi kuwa sawa sawa. Nyinyi mnafanya mambo mawili tu, siqat alhaji wa imarat almasjidil haram. Ndio yale nilosema, kuna baadhi ya Waislamu wanaona kisha kufanya kheri moja mbili zishatosha, tena anajiachia kufanya chochote anachokitaka. Hivyo sivyo, na mengine yafanyike. Kwa hivyo na makafiri walikuwa na fikra hizo, na hizo fikra potofu za kikafiri. Siku moja aliwahi kusema, na mada hiyo nikiitoa inaweza ikafumua mambo, fikra za kikafiri ndani ya vichwa vya Waislamu. Itataka kama ijtimai moja imeongoka hivi tumejaa mahala hivi na mavyombo vya habari viko live na nini, ndio unakuja na mada fikra za kikafiri ndani ya vichwa vya Kiislamu. Kuna mkuta mtu Muislamu kwa mandhari na kila kitu na historia na nini, lakini ukimchunguza kwenye kichwa chake ana fikra za kikafiri. Sasa unazitolea mifano tu, si lazima kuzimaliza zote. Ukitoa vipengele 10 tu, muhadhara umeshatosha. Fikra za kikafiri ndani ya vichwa vya Waislamu. Sasa kama hii moja, kuona kwamba wewe ukifanya mambo mawili tu kwa ajili ya msikiti au kwa ajili ya Uislamu basi ndio ushamaliza kazi. Kuna mwingine yeye dini yake ni kufunga Ramadhani tu basi. Akishafunga Ramadhani tu anaona ndio kishamaliza, kuswali hataki, kutoa zaka hataki, kuacha dhambi hataki, yeye Ramadhani tu. Na kuna mwingine anaona kuswali Ijumaa tu kashamaliza kazi. Mwingine kuswali Idi tu, anakuja kwenye swala Idi kapiga bwana majoho na mahagali ule mfikiri kashuka kutoka Saudi Arabia, ananukia udi tangu uwanjani huko, safi kama yeye hakuna. Na mwingine anamtasbihi huo, si mchezo, utafikiri shanga koko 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 koko, anakuja na hatukatai, ni mambo ya kheri, lakini ndio siku ile tu, mkishamalizana naye siku ile tena yamle yamle ya kinondo, hamna tena. Sasa ana iko single worship, yani yeye anaabudu kitu kimoja tu, anaabudu jambo moja tu, kwa jambo moja tu anafanya ibada basi, hendi tena kwenye jambo jingine. Wako namna hiyo, kuna waidi, kuna waijumaa, kuna mwingine siku za harusi tu utamwona da, kumbe huyu naye mwenzetu. Mwingine siku za misiba tu ndio utamuona, huko kwingine kote humpati. Na mwingine wakati wa uchaguzi anasali kila msikiti, ana ratiba ya kuzungukia kusali sala ya Ijumaa misikiti yote ya jimbo lake, haonekana. Basi mnajua mzee ndo nimo pamoja, kwani hapa palikuwa pana tatizo gani? Kuna mapeni mabovu, naambieni. Siku hiyo ndo anataka kujua orodha ya mapeni mabovu, mifereji mibovu, chooni kuna tatizo gani, tenki lina nini. Akishamaliza hiyo tena ndo yamle yamle ya kinondo, hamumpati tena, maji ya mdimu. Haya bwana. Kwa hivyo hizi tabia za kikafiri zipo ndani ya mwenendo wa Kiislamu, fikra za kikafiri ndani ya vichwa vya waumini wa Kiislamu yanatokea. Kwa hivyo hiyo ni mada peke yake. Mungu atuongoze sawa eh? Basi Mwenyezi Mungu asema la yastawuna inda Allah, hawawi sawa mbele ya Mwenyezi Mungu hawa. Kwa vigezo vya Mwenyezi Mungu hawako sawa.
Sawa sawa. Wale walioamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wakadumisha sala, wakatoa zaka, wakafanyaje? Wale wako strong, wako barabara wale, kwa sababu wao Uislamu wao ni wa kudumu, permanent. Ndio wale watu wa pesa wa uchumi wanasema anayekupa kila siku shilingi 500 ni bora kuliko yule anayekaa mwezi mzima akakupa 10,000. Hebu fanya uchunguzi, mtu kila mwezi anakupa 10,000, lakini huyu kila siku anakupa 500, nani bora? Eh? Kwa 10,000 500 akikupa kwa siku 10 zinakuwa shilingi ngapi? 5,000 kwa mwezi, 15,000. Yule anakupa 10,000 kwa mwezi, nani kakupa kingi? Sio anakupa 500 kila siku. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kule kwa kila siku una uhakika kupata 500 tu ni jambo zuri kuliko yule anakupa usubiri mpaka mwisho wa mwezi ukapata shilingi 10,000 ikichelewa kuliko 10 njoo kesho. Umenifahamu? Kwa hivyo ndo wanasema mashekhe, khairul amali adwamuha, ni hadithi ya Mtume sallam. Ubora wa vitendo ni vile vya kudumu, wa in qalla, hata kama vitakuwa kidogo. Ikawa wewe kila siku unasali witri raka moja tu kwa ile rai ya madhehebu ya Shafi, lakini kila siku ukosi, ni bora kuliko unayesali raka 11, lakini wiki hii kasali, wiki nyingine kapumzika. Bora ile kidogo ya kudumu kuliko ile nyingi iliyokuwa haina uhakika. Tumeelewana eh? Kwa hivyo anasema la yastawuna inda Allahi wa sama Yusuf wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimina, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu madhalim wanaopunja. Hapa makusudio ya madhalim ni wale wanaopunja, kwa sababu dhulma asili yake ni kupunja, yani kutoa kidogo kinyume na vile anavyostahiki. Kule kwenye Kafi kasema kilta aljannataini atat ukulaha walam tadhlim minhu shay'a, mashamba yote mawili yameleta mazao yake na hakuna lilopunja chochote. Tadhlim, kupunja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hawapendi wala hawaongozi watu nani? Watu madhalim, yani watu wanaopunja, yani hawafanyi mambo kwa ufanisi na uhakika wake unaotakiwa. Ndio kasema wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimina, na Mwenyezi Mungu hawaongozi watu wenye kupunja, watu ambao wanafanya kitu hakikamiliki, ndio hao hao madhalim. Lakini hapa tunawatafsiri wenye kufanyaje? Wenye kupunja, hawakamilishi kitu, hawafanyi mambo kwa ufanisi wake, hawapendi wala hawaongozi. Halafu Mwenyezi Mungu anasema sasa kueleza waumini wa kweli, alladhina amanu, wale walioamini, wahajaru, na wakahama kwenye miji yao. Na hili nalo gumu kweli lilikuwa mtu kuondoka Maka akahamia Madina, anaacha alichokizoea anakwenda kwenye asichokijua. Unanielewa? Anaacha alichokizoea anakwenda kwenye asichokijua. Maanake kule Madina huna mali yako, huna ndugu yako, huna chochote, unakwenda utapokewa itakavyokuwa, utaishi kwa namna yote ile. Huku una ndugu zako, una shamba, una nyumba, una kila kitu, unaviacha. Ndio maana watu wa Madina wakaamua kugawana na wenye ardhi kubwa wakaigawa kuwapa watu, wenye nyumba mbili akatoa moja, wenye hivi wenye hivi, ili kuwafariji wenzao walioacha kila kitu wakaja pale. Kwa hiyo hijra ilikuwa jambo gumu sana. Sio kama sasa hivi unakimbia kule unakokwenda kuna neema kuliko unakoondoka. Akiambiwa mtu wakati ule katikati hapa tulikuwa na miaka 90 kwa tuna watu wanakimbia sana Zanzibar wanakwenda Uingereza wanapokewa na wapi. Akaambiwa bwana kuna njia kwenda Uingereza, hapa ana nyumba, ana mke, ana gari, anatoroka. Kuna watu wameondoka huku wala hawana shida yoyote. Usifikiri wakimbilia kule wote walikuwa na shida. Kwanza hiyo kutoka hapo ukapata hiyo tiketi ya kwenda kurudi, pesa yake ilikuwa si pesa ya maskini. Si kwa nini binadamu nani wewe hukwenda kipindi kile, hukupata nafasi. Kenda wamekwenda watu lakini wengi sana katika watu na mimi vile watu wangu wamekwenda kipindi kile cha mwanzo. Sasa mtu anaacha huko anakwenda kwa sababu kule kuna uhakika. Akiingia tu kwanza mkimbizi tu akishajiripua tu ana kesi, anasaidiwa saidiwa, ile kesi inathibitishwa, akishathibitishwa kwamba kweli mkimbizi, si kesi ya kufungwa hiyo, kesi ya kisheria. Kila wiki kwanza anapewa paundi 20 za bure kwanza. Kwa wiki ilikuwa zimetengwa paundi 20 za bure, hajapata kazi kila wiki na pahala pa kukaa bure Kwanza ile ya kujikimu mpaka anapopata kazi, mpaka anapofanya nini. Kwa hivyo kila mtu asema bora nikimbie. Hijra ile ilikuwa hijra tamu, lakini hijra hii ilikuwa hijra chungu. Kule unakokwenda hujui kutakuwa na nini, na huku unaacha vyako. Tumefahamiana mzuri hapo? Na wakati mwingine tafrani, mke wako hataki kuondoka, wanao hataki kuondoka. Wahajaru, basi wakahama katika mazingira magumu sana. Wajahadu fi sabilillahi, wakapambana katika njia ya Mwenyezi Mungu. Manake baadaye vikazuka vita baina ya watu wa Maka na watu wa Madina, ikawa kule walikokimbilia sasa kunapigwa vita na makafiri. Ikabidi sasa hata kama walichuma huko wakatengeneza mali wapambane kutetea wasije na huku nako kukaharibika. Machungu mengine hayo, hijra chungu na matokeo ya hijra yanakuwa machungu. Kwa sasa umekwenda ushaji establish, ushajiimarisha, ushapata ardhi kakupa mwenzako, ushajenga kibanda chako cha mgongo, ushakuwa na kikataa chako, unalima viji mitende mitende na mizabibu na nini, unaambua vita hivyo hapo, pambana sasa. Ndio maana masahaba hawa muhajirina wakawa na daraja kubwa, kwa sababu maisha waliopitia ni magumu, yangetushinda sisi. Wakapambana fi sabilillahi, katika njia ya Mwenyezi Mungu. Tena isitoshe basi wakapambana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wajahadu fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim, kwa mali zao na wao wenyewe na nafsi zao, kwa mali zao na nafsi. Manake vita vya wakati ule serikali ilikuwa haina bajeti ya vita wala haina bajeti ya jeshi. Kwa taarifa yenu, serikali wakati ule zilikuwa hazina majeshi, kwamba sio wamekaa kambini wanalipwa mishahara, sio wanakula, wanavaa magwanda, uniform zinanunuliwa silaha. Hakuna mfumo huo. Kila mwanamume aliyebaleghe ni mwanajeshi, anafundishwa mieleka, anafundishwa kupigana kwa mapanga, anafundishwa kurusha mishare, anafundishwa kurusha mikuki. Kila mwanamume akishafika baleghe, na kuna wakati ilibidi mpaka wale chini ya baleghe, walio kidogo waliochangamka changamka, na wao wafundishwe, kwa sababu ikitokea dharura wafanyaje? Waingie. Kwa hivyo wastani miaka 18 na chini ya hapo waliingizwa. Sasa hivi Umoja wa Mataifa umepiga marufuku wanajeshi kwa watoto wadogo kuingizwa katika mambo ya vita, lakini bado ziko baadhi ya nchi duniani zinafumbia macho sheria hiyo na zinawaingiza wakiwa wadogo. Kwa hivyo ilikuwa biamwalihim wa an, kwa mali zao na nafsi. Utafute mwenyewe pesa zako za kununua panga, ulinoe mwenyewe panga lako, mkuki uwe wako mwenyewe, mshale wako mwenyewe, hata manati, goweko. Mnalijua goweko au mnaita nini nye? Inaitwa toe, ile ya kutia jiwe kama kifuko, alafu kimefungwa na kamba, unazungusha hivi alafu unarudi. Sio ya kufyatua hivi, panda manati ya kufyatua, ile ya kuzungusha hivi, teo inaitwa teo. Teo alompigia Daudi, alompiga Jaluta ile. Lakini nataka ufundi kurusha ile teo, kama hujui unaweza kujibia mwenyewe ile. Ina ufundi wake ile. Sasa zile zote zilikuwa ni sehemu za silaha zile. Uwezo wa kwenda mbio, uwezo wa kupanda milima, zote zilikuwa mbinu za silaha hizo. Uwezo wa kuogelea, mbinu za vita zote zilikuwa. Biamwali mwampusi, kwa mali zao na wao wenyewe kushiriki kwenye hivyo vita, sio kukaa tu kama ile fulani, Juma lete boxi weke hapa, Juma nende chumbani chukue chupa maziwa, Juma nende nunue bajia, Juma kaka hapa tu kwenye kiti na mtumbo kama huwa anaagiza tu. Unafikiri watu wote maroboti eh? Sio hiyo. Lazima ushiriki we mwenyewe, sio unatoa maagizo tu. Uwe active mwenyewe kwenye mapambano. Tumefahamiana? Hiyo ndio ilikuwa biamwali mwa an wampusi. Basi hao waliofanya hivyo a'dhamu darajatan inda Allah, ni wakubwa zaidi kidaraja kwa Mwenyezi Mungu. A'dhamu darajatan, ni wakuu kidaraja inda Allah, kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Yani wote vyeo vyao vinaanzia meja, vinaanzia meja, kwa sababu ile meja katika jeshi kwa Kiarabu anaitwa adhim, kwa sababu kuna kruta, kuna lines koplo, kuna koplo, Kuna sergeant, eh? Kuna meja, kuna kanal, kwa hiyo kuna sameja, eh? Kuna vyeo hivyo, kuna kanal mpaka anakuja field marshal, sio anakuja brigadier kwanza, alafu field marshal, mavyeo hayo. Ni sasa hawa cheo cha chini ni a'dhamu darajatan, mameja kwa daraja kwa Mwenyezi Mungu, vyeo vyao vichache kabisa. Meja lazima umkazie mguu alafu umpe na kishoka chake, kwa sababu wamepambana kwa mali zao na nafsi zao. Kwa hivyo masahaba wote waliokwenda jihadi, cheo cha chini ni cha meja walichopewa baada ya kufanikisha ile jihadi, wametunzwa a'dhamu darajatan, wakubwa kitaraja mbele ya Mwenyezi Mungu, eh? Na ndio maana ilifikia wakati katika zama za masahaba na matabina, ukenda kuposa unaulizwa, uliwahi kushiriki jihadi? Ah, mimi sijaenda jihadi yoyote. Katika familia yetu sisi hatumpi mke mtu ambaye hajawahi kwenda jihadi. Katafute jihadi uende, alafu kija unaweza ukimkuta utaoa, ukukuta kachapoa mwenzio, kwa sababu tunataka mameja wachukue mizigo hii. Haki ya Mungu, wale walikuwa na mambo makubwa makubwa, eh? Ikiwa hujapita huko kosa kosa, mbona umehifadhi Qur'ani juzuu ngapi? Minna ina taina kana wal asri. Kaa pembeni huko, watu kupimgizi. Tunataka watu wana Qur'ani vichwani mwao bwana, hataki kumbuka wako hivi wala kwenda. Lakini sisi siku hizi una nyumba yako? Ah, mimi nakaa kwetu bado. Una kiwanja? Sijanunua, nafikiria. Nenda na sisi tutafikiria. Sasa sisi vigezo vyetu vingine kabisa na wale vigezo vyao vingine katika maisha. Asisemi kwamba tunakosea, inategemea kiwango tunachokwenda, lakini nasema tuko tofauti. A'dhamu darajatan inda Allah wa ulaika humul faizun, na hao ndio waliofaulu, hao ndio waliofanikiwa, hao ndio waliofuzu. Ashabul jannati humul la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul, basi na ulaika humul faizun, hawa ndio waliofaulu, waliofanikiwa, waliofuzu. Yubashiruhum rabbuhum birahmatin. Aya hii nimeanza kuikumbuka nikiwa mdogo sana, kabla hata sijafika sura hii, wala sikuwa na nia kufika sura hii. Nani anaweza kujua kwa nini? Kwa sababu ilikuwa ndo itifaki ya kumuongoza khatibu wa Ijumaa kwenye membar. Anatoka kule na gongo na mtu tena, yubashiruhum rabbuhum birahmatin minhu wa ridwan wa jannatin lahum fiha naimun muqim. Ikipigwa hiyo khalidina fiha abada inna Allaha indahu ajrun azim. Basi hapo tena unamwona anakuja zake, anapanda kwenye membar, assalamu alaykum, ndio inaanza adhana. Ilikuwa escort ile, ndio kile king'ora cha waziri kiongozi, makamu wa rais wa nani, au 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 au, na ndio anakuja na yubashiruhum rabbuhum, bid'atun hasana kama walivyosema wenyewe, na watu wa sunna akasema bid'atun qabiha, hakuna bid'a hasana. Imekuwa vita we mpaka sasa hivi imekufa kwa asilimia nyingi, lakini iko hai kidogo kwa asilimia fulani. Baadhi ya maeneo inapigwa, hasa mashamba mashamba huko, yubashiruhum rabbuhum escort bado king'ora cha kumpeleka khatibu kwenye membari bado kinaendelea, eh? Nia yao ilikuwa nzuri, nia nzuri. Na Pemba bado kuna maeneo wanayo yubashiruhum rabbuhum, eh? Mkoani bado mnayo au tayari msikia mkoani wote ishakufa? Imekufa sehemu nyingi sana, lakini ziko sehemu bado ipo. Jibrili mpaka leo bado anayo. Ati Jibrili mpaka sehemu bado anayo. Yubashiruhum kabisa, eskorta na king'ora. Wale wamebaki nayo muda mrefu. Iko misikiti kwa Bizredi je? Sijui Mwembe Njugu na huku mashamba mashamba ndo sana. Huko mashamba sana bado ipo. Aya hii nimeanza kuijua mie tangu niko alifu. Kwa sababu naisikia kila siku kile Jumanne ubashiru mra. Sababu tangu niko alifu be mpaka nimekuja kuifika sasa, ala kumbe iko hapa yubashiru. Utaikamata utake usitake ile, kwa sababu anaisema siku zote unaisikia pale. Yubashiruhum, anawabashiria rabbuhum, mola wao, birahmatin minhu, kwa rehma kutoka kwake, wa ridwanin, na ridhaa. Mwenyezi Mungu anawabashiria kwamba anawaambia hongereni, mtapata hii.
Misamaha kutoka kwangu mimi, rehma na nini na ridhaa. Rehma na nini na ridhaa. Ridhaa ndo daraja la juu zaidi katika pepo. Mwenyezi Mungu anafanya rehema yake kwa pepo, alafu atafanya na ridha. Sasa kwenye hiyo ridha tena ndo mambo si ya kawaida. Ni sasa na mtu umewewe umepewa kazi ya ufundi au contractor, umejenga, umemjengea mtu, mmekubaliana kimkataba kwamba ukimaliza ujenzi akupe kiasi kadhaa cha fedha, eh? Akaja akaikagua ile nyumba, akasaini kweli nimepokea sasa, akakupa zile pesa zako, alafu akamwambia subiri. Akaingia ndani na akachukua burungutu jingine akasema, na hili bwana umenifurahisha kweli, umefanya sasa, hii nyongeza nakupa. Ndio hiyo ridhwani sasa. Tumefahamiana? Sasa ile ridhwani inakuwa tena imetoka si kwenye mahesabu ya malipo. Tumeelewana sijui? Malipo ndio ile ile kwenye rehema zake, alafu ridhwani sasa ni zaidi ya malipo. Na wanasema wanazuoni hiyo ridhwani itakuwa kubwa kuliko hata ile rahma, mpaka utasema Allahu akbar, kama ni hivyo wamekula hasara mno waliokwenda motoni. Maana huku kumbe haya mambo ni bure kabisa, ilikuwa utekeleze tu upate bure. Maana mwisho utajiona wewe zile ibada zako, wema wako duniani wote, kumbe hauna lolote. Mwenyezi Mungu alitaka kukupima tu, unayo imani ya kutekeleza kile anachokupa kitakuwa kikubwa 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 katika namna ambayo huwezi kusema haya ni malipo ya nini, ya kile nilichokifanya. Itoshe tu kwamba hakuna kufa. Hiyo tu, akisema wewe hufi utaishi milele. Nani angeweza kukupa guarantee ya kuishi bila kufa? Halafu asema hakuna kuzeeka, uchakai. Unarudi kijana mdogo kati ya miaka 18 na 21. Mtaimbo ukiulizwa vipi unataka, unasema unavyotaka nataka. Kila wakati umeme uko sawa sawa, si ule wa kutafuta uanze kufikiria huvuti hapo hapo chuma kinakuja, unavyotaka nataka. Hamu ya kula ndo inakujia tu wakati wote unapotaka kula we, kila kitu raha tu. Ukijiona umeumbika vibaya, bega moja lilikuwa limekaa hivi duniani, unaambia Rabbi, mabega yangu yalikuwa yamekaa vibaya kuliko hata ile henga kutundikia shati, hebu niweke sawa. Anakuweka sasa. Nilikuwa na kitambi noma, sema unataka uwe kama Bruce Lee, lina katika tumbo na michirizi mitatu sha sha. Mkanda nje unaukabia mwenyewe. Lakini nilikuwa mfupi kidogo, takaongezeke ni kama nguzo pia. Hapa Mungu pakubwa sana, upunguze kidogo mpaka unafika unapata size unayoitaka mwenyewe. Nilikuwa kibonge, nilikuwa mwembamba mpaka mifupa inatokeza, basi tukujaze manyama yanajaa. Hayo mengi yapungue kidogo, yanapungua hivi namna yake. Waridhwan, hakuna makero tena, maisha ni raha, unaamua unavyotaka wewe. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu watakaoingia huko peponi. Wa jannatin, na pepo za kila aina. Jannatin nyingi hizo, si moja. Ndio maana kule kuna madaraja, first class, second class, third class, si nini, zinakwenda tu. Na zile pepo unaweza kuwa nazo nyingi wewe, mmoja unaweza kuwa nazo nyingi. Kama hivyo hapa duniani una wake wawili, mmoja yuko mjini na mmoja yuko nje ya mji. Yuko mtu mmoja, sitaki kumsema, rafiki yangu, ana wake wawili, mmoja yuko mjini kwenye kigorofa kabisa na mmoja yuko naye huko juu katika kijumba cha chini. Yuko rafiki yangu mmoja, sitaki kumtaja jina lake, atasikia. Unaona, ana miji miwili na kote ana enjoy mwenyewe, anaona raha. Na peponi mtu akawa na miji yake 10, 20 unavyotaka we. Na zote hii nyumba hii ina swimming pool unaogelea, ile kule sio ina malifti unapanda, hii huku sio ina kitu gani, alimradi wewe huku unafuga, una asali kule, una maziwa kule, una tangawizi kule, una hivi huku kuna ndege aina fulani kasuku, kule kuna ndege zuwarde kule, yani kwa raha zako, alimradi jannatin, pepo za kila aina. Hata kwa mtu ana miji mingi, Mwenyezi Mungu tujalie katika hiyo. Naitamani ya Rabbi saizi, ubaya wake huvipati mpaka ufe hivi. Lahum fiha naimun muqimun, watakuwa nayo humo neema ya kudumu, watakuwa nayo humo neema naimun Muqimun, neema ya ukaazi, yani ya kubaki muda wote. Hakuna neema inayotetereka. Hizi za duniani zote zinatetereka neema. Unaweza kuwa tajiri ukafukarika, unaweza kuwa maskini ukatajirika, zinatetereka hizi neema zote. Unaweza kuwa mwanachuoni ukaumwa akili, ukaumwa kichwa, ukaumwa chochote kile. Unaweza kuwa msomi ukaharibikiwa, unaweza kuwa mzima ukapata ugonjwa. Hakuna neema ya kudumu hapa katika nini? Katika dunia. Lakini kule kutakuwa na neema nini? Ya kudumu. Naimu muqimun. Tumalize hapa, khalidina fiha abada, hili ndio kubwa kuliko yote, watadumu humo milele. Habari za kufa, kuzeeka, kuumwa, kuchakaa, kuchoka hakuna. Na kudumu kwenyewe basi katika umri ule ule wa ujana tu, hakuna uzee, hamna kabisa. Ndio ile mwanamke mmoja Mtume alimwendea Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, niombee niingie peponi. Mama mtu mzima akaambia, we mama, peponi hawaingii wazee, peponi wanaingia vijana. Basi mama akatoka analia analia analia. Mtume akamwambia masahaba, mwiteni. Akaitwa, akaambiwa kaa kaka. Akaambia, sijakusudia huingii peponi, nimekwambia peponi hawaingii wazee, maana peponi wataingia vijana watupu, na wewe inshallah utakapoingia utaingia ukiwa kijana. Sile bibi akatoka anafurahi kwa kweli, akaenda zake. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, mbona umemtania mpaka kalia? Akasema aliomba jambo kubwa yule, anataka aombewe kuingia peponi. Sasa lazima tujue imani yake iko kiasi gani. Nilipomwambia peponi waingii wazee, kama hana imani angertadi. Kisa kama nipo mimi sina haja basi kwenda peponi, mimi mzee wa nini eh? Lakini kwa sababu ana imani kalia sana, nimempima, nimejua imani yake, ndio nikarudi kumfafanulia. Lakini lengo ni kwamba pepo haitakaa wazee, watakuwa ni vijana watupu. Wewe na baba yako na babu yako na babu wa baba yako na babu wa babu yako na bibi yako na bibi wa bibi yako, nyote vijana, hakuna mzee. Kwa hivyo hizi mvi zangu zitakuwa hazipo tena, mjue kule tena mambo ya uzee itakuwa basi, tarudi kijana kama nilipokuwa niko uwanjani nacheza mpira safi, damu inachemka muda daktari kwa kwenda mbele eh? Mambo mazuri mazuri tu, kula, nguvu yako ya kula itakuwa kubwa, kila kitu. Khalid na pia hawatakufa, hawatachaka, hawatazeeka, hawataumwa, watadumu humo tena abadan milele. Inna Allaha indahu ajrun adhim, hakika Mwenyezi Mungu anao ujira mkubwa. Tunamalizia hapa leo. Hakika Mwenyezi Mungu anao ujira mkubwa sana, usipime wewe katika malipo mengine, hata huyajui wala hajaelezewa, utakwenda kuyaona huko. Ujira wa Mwenyezi Mungu ni mkubwa, usipime. Uweze kupima salio alilonalo nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.